Karibu katika siku ya pili ya tamasha la Swahili Fashion Week, tukiongelea tamasha la 16 mwaka huu 2023. Mimi naitwa Tayana kutoka Mjini FM. Kama kawaida, tutaanza kupita huku backstage. Warimbwende na madesigner sasa hivi wanaanza kukamata jukwaa ili kushowcase design zao kwa mwaka huu wa 2023. Kumbuka pia kuna tuzo nyingi zinazowadiwa kwenye Swahili Fashion Week. Tutaendelea kuwa pamoja tujue nani amechukua tuzo gani siku ya leo. Tamasha hili linaisha siku ya Jumapili, naongelea kesho tarehe 3. Kwa hiyo wewe endelea kufuatilia channel zetu za Mjini FM, YouTube, Instagram pamoja na social network zingine. Karibu sana, hebu tuende backstage chapchapu tukaone yanayoendelea. Twende tukaanze na wanaoingia jukwaani wa kwanza, alafu tutarudi huku nyuma. Swahili Fashion Week 2023. Hili ndo kundi la kwanza, designer wa kwanza anapanda jukwaani sasa hivi. Ngoja tumtafute tujaribu kupata kuzungumza naye mawili matatu, ametokea wapi na design zake anatueleza nini, hadithi nyuma ya design zake kwa siku hii ya leo. Hello, we are from Mjini FM. Okay, tuko live ndani ya Swahili Fashion Week 2023, kumradhi, na hawa ndio madesigner ambao wana showcase outfit hizi za mwanzo ambazo zinaenda kuonyeshwa jukwani sasa hivi. Habari zenu?
Nzuri.
Habari.
Salama. Salama.
Unaitwa nani? Labda uongee kwa niaba ya wenzako.
Naitwa Kudra Rashid Mwazembe. I'm an emerging designer, Swahili Fashion 2023. Yeah, I'm so glad kwamba all pass kwenye hii test ya kuonyesha kushiriki in this participation at Swahili Fashion 2023. We are so happy for them and we did our best to design them. I'm so happy for that and we are all thank you, glad for it.
Okay, na inspiration behind your design ilikuwa ni nini?
My inspiration was about waste the jeans, since most of them are I just left useless and seen like they're not valuable anymore. So I tried to do best out of it.
Okay, so ni kwamba jeans ambazo hazitumiki zimekuwa recycled na zinaenda kuonyeshwa jukwaani siku ya leo. Ni kwamba wewe unachokiona hakikufai, kumbe hebu angalia, pitisha jicho lako uone nguo zilivyowapendeza vijana wetu. Na nyinyi ni organization, kikundi chenu kinaitwaje au mnajiitaje kama designers?
Actually, we have no a group name, but for here we're Washington designers as Imaginers designers.
Okay, Washington Designers.
Yeah. Yeah.
Okay, kuna tuzo yote mnayoiwaidia leo pia?
Yeah, the best one will get what she wants or what he rewards of.
Okay, niwatakie kila la heri na I hope watu wataenjoy design zenu.
Thank you so much. I love you.
Alright. Hao ndio wa kwanza wanapanda jukwaani sasa hivi. Na ujue usiku ni mrefu sana. Ngoja sisi tuende tukaangalie designers wengine ambao na wenyewe wana showcase usiku wa leo. Angalia, hizi ni baadhi ya tuzo ambazo zitakuja kutolewa ndani ya Swahili Fashion Week. Kwa hiyo wewe ukiwa pale jukwaani ndio utakuja kuona nani ametoa tuzo ipi. Let's go this way. Hi, good evening.
Good evening. How are you doing?
I am great. Your good name and what do they know you as a designer? What is your design brand?
So my name is Sonam, and I'm with Bagicha Boutique.
Okay, you based in Dar es Salaam?
Yes, that's right. We're in Masaki, right above Woodbury Cafe.
Okay, tell me about your designs this year.
So basically all the fabrics are sourced from India. They're like hand block printed organic fabrics with natural dye, and then they're tailored here in Tanzania.
How many times have you participated in Swahili Fashion Week?
This is the first time. Yeah, so the nerves are kind of setting in right now.
Wow, they look beautiful. Can you take me through your design, your models one by one?
So we stuck to some earthy, more natural tones. You can see there's a lot of backless ones with some high neck pieces, belts that are kind of playing through. Yeah, there's a mix between some dresses and jumpsuits. So yeah, that's pretty much kind of been the theme for this year.
Okay.
Okay, and what are you looking forward to in this year's Swahili Fashion Week?
Oh, it's just been an amazing opportunity to even be showcasing. I'm just looking forward to the entire experience and having people be able to see this on a nice new platform.
And how long have you been designing for?
It's been 7.5 months.
7.5 months.
Yes, we're a baby boutique right now.
This is brilliant.
Yeah.
I should come and visit you there.
Absolutely. Please do.
Wishing you all the best on stage.
Thank you very much.
Wow. Designers ni wengi mno. Ninatamani nionane na designer wa kiume. Habari zenu vijana?
Salama bwana.
Salamu alaikum, mmependeza sana.
Asante sana.
Hizi ni design za nani?
Joe Designs.
Nani?
Joe Designs.
Joe Designing. Okay, mhusika mwenyewe labda ndo yuko wapi? Joe Designer mwenyewe ndo yuko wapi?
Hapa yupo. Sisi ni models ya.
Hayupo. Nyie ni models. All right. Hongereni, all the best jukwani. Afande, habari?
Salama.
Mambo vipi?
Poa poa.
Ah, nimependa hii. Kwa hiyo wewe ni robot leo au ni nini?
Hii ni style ya robot.
Style ya robot imetengenezwa na nani?
Designer anaitwa Nihe.
Nia Design.
Yeah. Yes.
Na ujumbe ni kwamba nini? Dunia ndo imebadilika kwenda kwenye mashine.
Yes, dunia kwamba utandawazi umekuwa mkubwa sasa hivi, kuna vitu vinakuja, kuna robots ambazo zinaweza zikafanya kazi kama binadamu, kwa hiyo ana represent robots.
Okay, nikushukuru sana na nikutakie kila la heri jukwani.
Asante sana.